Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Pia nazungumzia mara 2 wakiweza kuchukua kombe la FA mfululizo, na pia kwenye klabu bingwa barani Afrika nazungumzia washindani katika nafasi ya robo finali msimu ule uliopita, msimu 2020 21 21 22 wameweza kutokea hatua ya awali baada ya kuweza kupigwa kipigo cha mbwa koko pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa na Jwaneng Galaxy na kuweza kuondolewa kizembe kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sasa maboresho yaliweza kufanyika kwenye kikosi siku mbili hizi baada ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kutangaza kuweza kuachana kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa pamoja na viongozi wengine wawili kwenye benchi la ufundi. Hapa nazungumzia makocha wa makipa na kocha yule wa viungo wa mazoezi. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi leo walikuwa uwanjani mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa raundi ya tatu walikuwepo uwanjani dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo huu unafahamu kwamba wanapokutana Wekundu wa Msimbazi na Polisi Tanzania huwa ni shughuli. Dakika 80 zilikata bila bila, lakini dakika 88 Wekundu wa Msimbazi wakaweza kupata penati na Rally Bwalya akiweza kuwapachikia bao moja safi, na mwisho wa siku mchezo huu kumalizika kwa bao 1-0, bao pekee la penati la Wekundu wa Msimbazi. Sasa mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa nazungumzia Bwana MOODEWJ, ameweza kufunguka baada ya kuweza kuona mpira huo, tathmini yake pia ameweza kuitoa kwenye mchezo huo, nini ambacho amekiona yeye kwenye game hiyo. Sasa mimi nimekusogezea kile ambacho alichokisema MOODEWJ baada ya kuweza kufanya maamuzi mazito ya kumuondosha Didier Gomes Da Rosa na mchezo huu wa leo. Sasa Mo anasema kwamba kawaida ya timu zote kubwa duniani siku zote zinataka ushindi wakati wote, kama ilivyo kwa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Simba ni timu kubwa barani Afrika, ukiachana na Tanzania tu, kwa ukubwa wake Afrika kuna timu baadhi hapa nyumbani hazigusi hata robo. Kwa ukubwa huu tunatakiwa kupata ushindi kila wakati wote, kama ilivyokuwa kwenye mchezo huu wa leo, japokuwa tumeweza kutumia dakika 80 kuweza kupata bao 1-0, lakini tunachotaka ni ushindi. Mpira wa kucheza uwanjani tunao, pila biliani tunao, lakini kwenye upande wa matokeo tunatakiwa tupate ushindi kwenye michezo yote ambayo tumekuwa tukiweza kujipangia kama ilivyo leo. Na akasema kwamba tutamvumilia mtu yoyote kwenye benchi la ufundi endapo Wekundu wa Msimbazi tusipopata matokeo, kwa sababu plani yetu ilikuwa ni kuweza kuchukua klabu bingwa barani Afrika, tumeweza kutoka. Sasa hivi plani yetu nyingine ni kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao tumeweza kuchukua mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu. Kwa hiyo tunautaka ubingwa uweze kubaki Wekundu wa Msimbazi. Hii ndio kauli ya mwekezaji Didier, hapa nazungumzia MOODEWJ baada ya kuweza kuona tathmini yake kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani kombe la ligi kuu Tanzania bara litabaki Wekundu wa Msimbazi?